Imefika 2.1, maana yake ni 0.4 tufikiwe kiwango cha WHO. Maana yake kuna investment kubwa. Sasa wewe umekuja kuulizia kwenye hili eneo lako la bima pamoja na kuonyesha kwamba kuna investment, lakini impact kama ulivyoelezea. Sasa jiulize kwamba leo tunazungumzia bima ya afya. Labda nikueleze, bima ya afya sio mfuko wa kusaidia wasiojiweza. Ni mfuko wa sisi kuchangiana, mmoja wetu akiumwa pesa zetu zinawasaidia. Sio mfuko wa kusaidia wasiojiweza. Ni mfuko wa sisi kuchangiana, mmoja wetu akiumwa tunapata. Tukichanga wawili hatutafikia lengo, lakini tukichanga 100 tutapata hela ya kutosha kututibu. Kwa hiyo ieleweke, bima ikae pembeni, sio sehemu ya kutolea msaada. Ndio maana waziri amesema katika hospitali sita tu, hospitali sita tu serikali watu wametibiwa kwa thamani, wametibiwa bure katika hospitali sita, waliotibiwa bure wametumia. Maana yake ukitibiwa bure haimaanishi ni bure, kuna mtu analipia, na mtu huyo ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Imetumia kwa hospitali sita bilioni 62.4, bilioni 62 kwa hospitali sita. Sasa jiulize kama hospitali sita serikali imetumia bilioni 62.4 kutibu watu bure, je, tungejumlisha fedha za watu waliotibiwa bure katika hospitali 9366 ingetokea figa kubwa namna gani?
Na hatujahesabu hizi za kina mama wajawazito.
Na hatujahesabu, yani ukihesabu zote na za kina mama wajawazito, yani kwa hospitali sita bilioni 62. Hebu jiulize vituo sasa 900 9366 ingekuwa vipi? Lakini sasa tunakuja kwenye bima. Umependekeza, kuna mapendekezo umeyaweka vizuri kwamba tutoe tozo hapa, tutoe tozo hapa. Huko ndiko serikali inakoelekea. Shida yetu sisi tunapofika kwenye eneo hili tunayumba kila saa kulingana na upepo unapokwenda. Tunachowaomba nyie waandishi wa habari, kile ulichopendekeza wewe ndio mwelekeo wa serikali, na ndio maana imekuja mswada wa bima ya afya kwa wote. Sasa itafika kwenye utekelezaji na kuwekewa kanuni zake. Sisi tunachokuomba wewe ni kuwa sehemu ya Wizara ya Afya katika kupigania tufikie malengo yetu. Lakini ukasema kuna baadhi ya huduma upati. Mimi nataka kukuambia, ukizunguka duniani kote, nenda duniani kote, tena bima ya afya ya Tanzania ina nafuu kwenye kukubali magonjwa mengi kuliko bima kwenye nchi hata zilizoendelea. Leo Obama, jiulize, Obama amehangaika kiasi gani kuitengeneza Obamacare, na mpaka leo haijatatua matatizo yote ya bima, na nile ni taifa kubwa. Lakini ukitulinganisha na sisi, tuna lupu ya bima ya afya kwa wote ya bima, lakini kuna mlango mwingine wa wewe ukiwa huwezi kulipa, kuna utaratibu, na ndio maana wameajiriwa maafisa maendeleo ya jamii kwa kila hospitali ili kuhakikisha wanafuata zile taratibu za kusaidia watu wapate exemption. Nafikiri ili swali lako hilo nimelijibu, lakini mtusaidie kwenye eneo la utawala bora pia. Kabla